Mkataba wa msaada ambapo serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania imepatiwa Swedish Corona milioni 450 sawa na shilingi bilioni 117.8 kwa ajili ya mpango wa kunusuru kaya maskini awamu ya pili, ambapo kama unavyofahamu mpango huu unafuatia ule wa awamu ya kwanza ambao ulianza kutekelezwa mwaka 2013 na kumalizika mwaka 2019. Kwa kutambua umuhimu wa programu hii ya PSSN awamu ya pili, mwezi Juni 2011 serikali ya Sweden ilitoa fedha za SEK, yani corona za Kiswedish milioni 100 sawa na shilingi bilioni 26.2, na hii ilikuwa ni nyongeza katika msaada wa SEK milioni 750 ambazo zilikuwa ni sawa na bilioni 196.4 zilizokuwa zimetolewa kwa awamu ya kwanza ya mpango huu wa PSSN. Programu hii ya PSSN awamu ya pili itatekelezwa kwa kipindi cha miaka 4 kuanzia mwaka 2000 hadi Septemba 2023 ikiwa na bajeti ya dola za Marekani milioni 883.3 sawa na shilingi za Kitanzania trilioni 2.02. Lengo kubwa la programu hii ya PSSN 2 ni kuongeza fursa kwa watu wa kipato cha chini na kuwapatia huduma za kiuchumi na kijamii kwa kaya za walengwa pamoja na kulinda na kuimarisha rasilimali watu. Hivyo programu ya PSSN 2 itahusisha shughuli zifuatazo. Kwanza itakuwa ni kutoa ruzuku kwa kaya za walengwa zilizosajiliwa, kuendesha shughuli za kijamii zinazohitaji nguvu kazi kubwa zilizoandaliwa kwa ajili ya ajira za muda pamoja na zile kaya za walengwa zenye uwezo wa kufanya kazi za kijamii ambazo zitapewa kazi. Pia kuna lengo la kuendesha programu zinazohusisha uboreshaji wa maisha ya walengwa zilizoandaliwa kwa ajili ya kuwezesha kuajiriwa, kujiajiri, kujiwekea akiba na kuwekeza, lakini pia kutoa mafunzo ya ujasiriamali na kutoa misaada kwa walengwa. Lengo jingine ni kuimarisha uwezo wa kitaasisi na utoaji wa huduma kwa mifumo ya TEHAMA kwa TASAF inayojihusisha na uendeshaji wa shughuli za programu hii, ambapo itawezesha pia kuboresha uwezo wa kitaasisi na kujenga mfumo wa utoaji wa mafunzo na huduma za utekelezaji wa miradi kwa ujumla.
The overarching goal of Swedish development cooperation globally is to create opportunities for people living in poverty and under oppression to improve their living conditions. Honorable Permanent Secretary, Sweden considers social protection program as a key instrument to reach those who otherwise risk being left behind. Investing in people and human capital requires long-term investments, and therefore support to social protection remains an important feature of Sweden's development cooperation with Tanzania for our renewed engagement covering the period 2020-2024. Honorable Permanent Secretary, the evaluations, as you mentioned, of PSSN Phase 1 demonstrated significant results for the close to 1.1 million extreme poor households that have participated in the program so far. There is strong evidence, as you pointed out, of enhanced opportunities to get an income, to send children to school, as well as to access better healthcare. The program also provides families with basic protection from economic shocks, which we have been witnessing and which has been key during the COVID-19 pandemic.
Januari mwaka huu waliweza pia kutoa dola milioni 11.7 ambayo ni sawasawa na shilingi bilioni 27 kama msaada ili ziweze kusaidia katika kuanzisha kipindi cha pili, hasa ukizingatia hali iliyokuwepo katika kipindi hicho. Lakini sasa leo tena tunaona tuna saini makubaliano ya msaada tena mwingine wa dola milioni 65 ambayo ni sawasawa na bilioni 117. Ni hela nyingi sana. Kwa kweli tunawashukuru sana wa Sweden kwa msaada wao mkubwa ambao unasaidia kutimiza lengo la serikali katika kuondoa wananchi wake katika janga la umaskini. Kwa hiyo tunachokitegemea sasa, ushirikiano huu uendelee Kwa sababu bado TASAF tunatarajia hii program itaendelea tuweze kuwasaidia watu katika miaka mingine ijayo. Lakini nataka kusema pia katika zoezi kubwa kama Katibu Mkuu Wizara ya Fedha alivyokuwa ameongea kwamba kumekuwa na mafanikio kutokana na tathmini zilizofanyika. Lakini katika zoezi ambalo tulifanya uhakiki tumeona kwamba kweli hii program inasaidia kwa sababu tumepata kaya 1992 ambao walisema sisi tunashukuru serikali kwa hii program, sasa tunaona tunaweza tukaendelea sisi wenyewe. Maanake wameshajitosheleza katika shughuli zao za uzalishaji ili waendelee. Hawa wamejitoa kwa hiari. Lakini katika kitaalamu kwa kupitia mfumo wa kielektroniki tumekuja na kaya 211,800 ambao hawa sasa tayari wanaweza wakagraduate. Lakini tunasema lazima tuwaangalie kwa muda ili wasije wakatoka wakaporomoka tena kwenye umaskini. Kwa hii inaonyesha kwamba hii program kweli inawasaidia watu na dhumuni la serikali inaweza likafanikiwa.